Oh, habari ya asubuhi kwanza.
Karibu, karibu, asante.
Asante. Ni kwamba tuliweka event launch yetu iwe tarehe 4 kesho Jumamosi jioni, lakini mashabiki wamekuwa na hamu kubwa sana ya kutaka jezi zao zianze kuonekana, kwa sababu tulisema jezi tunazo.
Ndio.
Sasa wanasema kama mnazo, kwa nini tusivae? Tunaishi na kihemuhemu. Kwa hiyo baada ya hapo nimepigiwa simu nikapewa maelekezo kwamba make sure jezi ziko nchi nzima, maduka yote, tutakupa maelekezo. Maelekezo niliyopewa ni kwamba leo watafanya press. Baada ya press ambayo tayari imeshafanyika nadhani ya Hayat, nimeelekezwa nianze kuuza jezi. Kwa hiyo unaweza kuona kuna jezi zinaonekana picha ziko madukani na nini, sio kwamba jezi zimevuja, ni kwamba maduka yako wazi yanauza jezi. Kwa hiyo hata wewe ukienda sasa dukani unapata jezi. Kama uko Mwanza duka liko wazi, kama uko Mbeya duka liko wazi, mawakala wetu nchi nzima sasa hivi tunapoongea jezi iko madukani. Kwa hiyo ukienda unapata jezi sasa hivi. Hii inatokana na wito wa klabu ya Simba kwa mashabiki ambao wameomba sana jezi ipatikane kabla ya ile tarehe 5.
Ilikuwa ndio mpango wenu huu kwamba kwenda na mfumo huu, manake mlisema kesho ndio mtatangaza. Sasa inaonekana kama zimevuja hivi, kwa sababu imekuwa kama surprise fulani.
Hapana, hapana. Jezi ikivuja haiwezi kuvuja kwa picha iliyopigwa dukani, tena dukani kwangu, kwa sababu confidentiality kwenye jezi huwa lazima iwe kubwa. Jezi inapotengenezwa inatumia miezi 4 kukaa kwenye process mpaka inamfikia mshabiki. Sasa ndani ya miezi 4 yote, kwa nini jezi haijaliki? Jezi imeanza kupatikana picha leo, picha ambazo zinaonekana zimepigwa madukani kesho, lakini zimepigwa baada ya press kukamilika. Sasa ingieni madukani. Ndio maana jezi zote zinapatikana madukani baada ya press, na picha zote kuziona zimepigwa madukani kwetu.
Uzinduzi vipi? Mbona unapoteza maana?
Kwa hiyo wale ni washabiki wananunua jezi kwa wanapiga picha. Tunataka tuanze kuwaonyesha picha za mashabiki wakiwa dukani tayari. Watu wanafikiri zimevuja kwa sababu walitegemea watapata jezi Jumapili. Sasa wamepata jezi leo Ijumaa. Haya ni maelekezo na mimi nimeyafuata. Kwa hiyo karibuni, jezi zinapatikana kwa wingi na jezi zetu ni nzuri sana.
Kwa hiyo swala la uzinduzi sasa limekufa, uzinduzi umekufa.
Sijasikiliza press yote kwa sababu nilipoambiwa kuhusu hilo mimi nilikuwa kwenye preparation, na wewe umenipigia simu nikiwa hapa kwenye preparation, kwenye maandalizi ya kuachia watu jezi wapate. Kwa hiyo sijasikiliza press yote. Hilo swala nadhani kwenye page ya Simba watakuwa wameliclarify na mimi inabidi nikasome.